Uliitwa na Yesu wewe? Tena ukaitika? Hebu nitakusikia ukiimba. Aliniita nikaitika, maisha yangu mimi nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Aliniita nikaitika, maisha yangu mimi nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Makofi kwa Yesu sasa. Aliniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Aliniita nikiwa dhambini, maisha yangu yote tampa Yesu.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Aliniita nikawa nalia, maisha yangu yote nampa yeye.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Alinifia msalabani, maisha yangu yote tampa yeye.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Tazama Baba, masaa na majira haya niko mbele zako. Acha Mtakatifu kanitumie kama chombo. Acha Mtakatifu kazidi kunilinda na kuniongoza. Una lengo na kusudi, ndio Mtakatifu kaweza kunisimamisha mahali hapa. Acha Mtakatifu nisinene maneno yaliyo yangu, ila Baba kanitumie. Acha Baba kanijaze na Roho yako Mtakatifu. Najua Baba utaenda kuwa pamoja nami. Acha Mtakatifu, nahitaji malaika wako akaniongoze na nikapate kuwalisha watumishi wako kama upendavyo. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu naitwa Roslyn Karembo. Tumsifu Yesu. Niko mbele zenu jioni ya leo, tunataka tuende tukaweze kupata kufundishana mambo mawili matatu. Kichwa cha ujumbe wangu ni hasara ya kuficha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuende tukasome katika kitabu cha Methali mlango wa 28 na mstari wa 13.
Kitabu ni Methali mlango wa 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye dhambi na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiki kitabu tunajifundisha kwamba kuficha dhambi, wapendwa, hiyo ni jambo la kuhuzunisha, kwa kuwa unapoficha dhambi hautaweza kufanikiwa kamwe, bali unapoziungama dhambi zako na kupata kuziacha ndipo Mungu atakaposhusha rehema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi.
Kuziungama dhambi zetu ili tukaone yule Mungu atakavyotuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 na mstari wa 14.
Kitabu ni Waebrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Tosha. Kitabu kinasema mtafuteni kwa bidii, kwa maana mtafuteni kwa bidii kwa kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayeona pasipo kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tumtafute Mungu kwa bidii ndipo tutakuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Basi tunapokuwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtafuta huyu Yesu kwa bidii na kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao na kumwona huyu Yesu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutafute huyu Yesu kwa bidii na kuwa na amani na watu wote. Wapendwa, tuzidi kumtafuta huyu Yesu kwa bidii. Tunapomtafuta ndipo tutakapokuwa na amani na watu wote. Tusiwe na chuki na watu, kuwa na amani na watu wote, sio kanisani tu, hata tunapotoka kule nje. Mataifa tuwe na amani nao, sio kwa kanisani unakuwa na amani na watu. Unapofika kule nje unaanza kuchukia wenzako. Mataifa Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tutakapokuwa na hiyo imani na watu wote na huo utakatifu basi ambao hapana mtu atakayekuwa nao Bwana atakayemwona Bwana pasipokuwa nao. Tunapotafuta huo utakatifu na tunapomtafuta huyu Yesu kwa bidii na kuwa na amani na watu wote, ndipo Bwana atakapotupa huo utakatifu na tutakapomweza kumwona yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome katika kitabu cha Ibrania mlango wa 11 na mstari ni ule wa kwanza.
Kitabu ni waraka wa Ibrania 11 mstari wa kwanza nasema, basi amani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Tunaambiwa kwamba basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapokuwa na imani na watu wote, ndipo sasa tutakapojua kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunapokuwa na imani ya kwamba tunapoficha hizi dhambi zetu, hiyo itakuwa ni makosa kwa Mungu. Tunapaswa kuwa na imani ya kuwa tuziungame dhambi zetu ili tupate kufanikiwa na tupate kuwa na rehema za huyu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Ukiwa na hii imani, wapendwa, ndipo tutakapozidi kuziungama hizi dhambi zetu na kupata kumwona huyu Yesu na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havifanywi kwa vitu visivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa na hii imani ndio tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vionekanavyo havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuwa Mungu alikuwa na imani, nasi tupate kuwa na imani ili tuzidi kufahamu kuwa huu ulimwengu, wapendwa, Mungu alikuwa na amani, ndio akazidi kuviumba Hivi vitu vyote tunavyoviona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na imani na tukiungama hizi dhambi zetu, na Mungu atazidi kutuzidishia neema na rehema zake, na tutapata kumwona yeye na kuwa na utakatifu ili tupate kumwona yeye. Kwa kuwa anasema usipokuwa na utakatifu basi hawataweza kumwona huyu Yesu. Wapendwa, tutafute huu utakatifu wa Mungu, ndipo Roho atazidi kuwa pamoja nasi na tutazidi kumwona huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi, ni hayo naomba.